Tumekuwa tukikutana na changamoto ya wananchi wengi ambao wanakuja katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Naamini hata kwenye ofisi za madiwani huko wanakuja, hata kwa mkurugenzi wanakuja wakihitaji kupata msaada wa pesa kwa ajili ya kupata huduma. Hii ni changamoto kubwa, lazima tuliseme. Maafisa waandikishaji ni changamoto, watendaji wa kata hawahamasishi, hakuna vikao vinafanyika kwenye ODC vya kuhamasisha juu ya swala zima la CHF. Bima ya afya, ndugu zangu, niwaambie, ni jambo la msingi sana. Wanakuja wananchi kwenye ofisi yangu wakilalamika, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunahitaji msaada wako. Lakini unamwambia tunayo CHF iliyoboreshwa ni shilingi 30,000. Anakuuliza CHF ndio kitu gani? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, CHF unayosema ndio kitu gani? Familia za wafugaji na wakulima kule pembezoni wanaifahamu CHF iliyoboreshwa? Walio wengi hawaijui. Kwa hiyo unaweza kaona tatizo kubwa ni kwamba wananchi walio wengi hawana uelewa wa nini CHF iliyoboreshwa ambayo ni shilingi elfu ngapi? Ni 30,000. Kwa wakati mwingine tunaweza tukakuta kwamba tunapoteza wananchi, maisha ya wananchi kwa sababu ya kutokuwa na bima ya nini? Ya afya.
Bima za afya zina manufaa kwa wazee, kwa sababu sisi umri umeenda na huduma hiyo tunahitaji kwa 100%. Ina muhimu sana. Mimi nilikuwa naisikia tu, lakini nilikuwa sijapata elimu, lakini kwa sababu nimepata elimu ya kutosha, na mimi nitaifikisha kwenye mtaa wangu na kata yangu ili waweze kuitumia kwa muda unaotakiwa na muda mwafaka kama elimu inavyosema. Mimi nilikuwa sina bima, ila nilikuwa na msamaha wa wazee.
Kweli kwetu tumelipokea kwa sababu sisi ni wanawake, lazima tulipokee kwa mikono miwili. Isitoshe tulikuwa hatuna elimu, lakini sasa hivi tumepata elimu. Mimi kama mwenyekiti nitakusanya watu wangu mtaani niwape elimu hii na sisi tukate hii kadi, kwa sababu sisi kina mama tuna magonjwa mengi sana haswa ya kike, lakini kwa sababu tumeshapata hii elimu, lazima tuende nayo nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, niwaite watu wangu tuliongelee hili, tukae pamoja tupate matibabu.
Ni huduma zipi yule mteja au mwanachama wa ICHF akienda kwenye kituo cha kutolea huduma atakuwa anazipata. Ataweza kupata huduma ya upasuaji, lakini nazungumzia hapa upasuaji mdogo, kwa maana labda kama ana uvimbe au kama kina mama labda ujauzito umeharibika, zote zinakuwa covered na ICHF kwenye level ya kituo cha afya. Sasa ikitokea kwamba amepata rufaa kwenye hospitali ya wilaya, huduma ambazo atazipata pale kwamba kuna ushauri wa daktari pia atapata, vipimo vya maabara, x-ray na ultrasound, dawa, kulazwa, lakini pia upasuaji, kwa maana upasuaji hapa sasa ni upasuaji mdogo na mkubwa pia unakuwa covered na ICHF.